Alipo. Asante sana.
Haya, endelea, endelea.
So nilikuwa nasema hivi, viongozi wengi, nitarudia, ni vizuri rais amefika, yeye anakaa karibu na mzee, wakati mwingine anaweza mnong'onezea hata akisikia. Wale watu wanakaa karibu na mzee Raila Amolo Odinga, wengi ni waongo na wengi ni wakora, kwa sababu hatukuwaona wakiangusha hii bill ya finance. Number 2, walipitisha sababu walisimama kwa bunge wakaogopa. Na nilikuwa nasema hivi, Mheshimiwa Spika na Chairman na Mheshimiwa Rais, siku moja nilisimama hapa nikiimba mapambano, wakasema mapambano hairuhusiwi kwa sababu nini? Tunapindua serikali. Lakini tukasema hapana, ni mapambano ya kidemokrasia sababu njaa imekuwa mingi. Na ninashukuru Mungu manake mimi sikuwa nimekuongelesha, lakini wakati ulikuja hapa ukaweka mapambano. Huko kwa bunge tukaona mapambano imefanya nini? Imeanza. So hii ni mapambano imeanza na inafaa mfunge mishipi vizuri na mjitahidi, manake mahali tunaenda sasa ndio moto. Wabunge ria, wabunge tibi, mko chonjo. Najua unga hakuna, that's why sauti ziko chini, lakini mtaamuka. Najua bei ya vitu iko juu, that's why hamna nguvu, hamna nguvu, tunaelewa. Na Kingpin wangu wa Western yako wapi? Oh, umehama. Western haswa sana Lurambi, Kakamega ndio wamesimama na Mheshimiwa Raila kuanzia mwanzo mpaka leo hii. Hakuna mahali wamesimama na Raila kama Western. Wakati walipeleka Moi alijaribu kupeleka kijana fulani huko, watu walilala kwa barabara hivi, wakasema huyu hawezi kuja, hakubaliki hapa. Mwenye tunakubali ni mtu mmoja, na huyo bado anafanya nini? Ndio wamekubali. So kitu mimi nasema ni kwamba tushikane Kenya mzima, manake sasa hatutategemea bunge na hatutegemei judiciary. Nyinyi wenyewe mtatoka kwa nyumba, njaa na hiyo maisha itawapeleka nje. Tukufie huko mbele badala ya kukufia wapi? Huku kwa nyumba. Ukikufia kwa kitanda huko ndani hakuna mtu anajua. Lakini sisi hata vile tuko hapa tukitoka twende tukufie huko. Hata kama tutazikwa, wale wamezikwa Shakahola si ni watu. Lakini hawajapigania mapinduzi, wale wamekufa kwa ujinga. Ile ni ujinga. Lakini sisi tukikufa na wale watakuwa wamebaki, bei ya vitu ishuke chini, si wataenjoy? Utakuwa umekufia kitu. Afadhali ukufie kitu kuliko ukufe tu bure. Manake siku moja sisi wote tutafanya nini? Tutakufa. Na wakati huu ndio inajulikananga wanaume ni kina nani na wale wanavaa longi na si wanaume ni kina nani. Asanteni.
Okay, shika tu hizo mic hapo. Sasa.